Bwana mkubwa Hazar bado ni mateka wa Devran. Yaani hapa amechizika mixa kuchizika kweli kweli. Sasa alikuwa anakunywa ya maji ambayo yalikuwa amewekewa dawa ambayo anamfanya azidi kuweuka. Bwana mkubwa Fakamia sasa akaanza kuona wengi la kutosha, huku akiona mtu ambaye kwa kuja kufanya usafi pale ndani kama ni muuaji ambaye alishai kumuua ofisini kwa bwana mkubwa nani Devran. Sasa akaanza kuita, mimi nimeshakuua, niokoe mimi bilionea, niokoe nikufanye uwe tajiri, niokoe, niokoe. Sasa bwana mkubwa akamwambia, mimi mbona ushaniua, mimi tayari marehemu, nilishakufa zamani. Bwana mkubwa kabisa kwa hasira na kelele, toka nje, toka nje, akamwambia toka nje, mimi sijakuua, toka nje. Sasa kwa upande wa pili Yusufu anamwambia Zeliha kwamba hivi usiku wa jana hajalala kabisa. Sasa kabidi aanze kupiga kelele, mimi naenda kwa baba. Anambia tulia kwanza, tulia kwanza, kwanza kaongea na baba yangu, usijali, mimi nitaenda kuongea na baba yangu, ila leo nataka tuende kwa daktari akaangalie ujauzito umekaaje. Tafadhali na kuomba usitafute kisingizio chochote ili tuweze kujua nimebakia miezi mingapi uweze kujifungua. Sasa huyu bibi akamwambia hivi, nitakubali kuolewa naye ila tu mpaka mama yangu atapokuwa sawa kiafya. Mzee Vabu naye bado hali yake hajakaa vizuri. Sasa kana anaulizia hali ya bwana mkubwa Hazari imefikia wapi, akitamani kwamba Hazari afe kabisa, yaani hataki kabisa kumuona Hazari kwa sababu alikuwa hana imani naye toka mwanzoni, lakini bwana mkubwa Devran hakumsikia. Hasa hapa chini bwana kulikuwa kuna barua ambayo bwana mkubwa Vabu pamoja na bibie Mespevi na hawajaiona. Huku nako bibie anamuuliza Devran, una nia gani na Hazari? Tafadhali nakuomba usimu, wewe sio muuaji. Lakini bwana mkubwa alisema kabisa atahakikisha anamua ili aweze kutulia, lakini bwana mkubwa akamwita tena kitandani aweze kumwambia maswala ya ujauzito, yani anataka ampe mimba amshikie mtoto, kwa sababu kashasikia bwana mkubwa Hashim anaenda kuwa baba. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumpetipeti mke wake, mke wangu, najua toka niko chuo kuna watu wananiambia hivi hivi, maneno maneno mafulani hivi matamu matamu, ili mradi bibie ajae kwenye mfumo ili bwana mkubwa aichape aweze kupata mtoto. Kweli bwana bibie akaingia kwenye mfumo, mabusu wakalala. Kwa upande wa pili, mshikaji Yavuzi breakfast ya nguvu anakula mwenyewe, bibi akaanza kumwagiwa sifa mamake na Aziza, ila mamake na Aziza akamwambia hivi, Yavuzi, nilikuwa na jambo moja, moyo wangu unaniuma, roho inaniuma sana, tafadhali nilikuwa naomba niende nikawaone wale watoto. Yavuzi hajui kwamba tayari bala ufahamu wake umesharudi. Yavuzi akamkubalia, ila akamwambia asichelewe kurudi nyumbani, huku mama Zonkai akimwambia asijaribu kufanya jambo lolote.